Kutembea kwa Mtume Allah ili kuibashiria Allah, hakuwepo na kiburi Allah, yote aliyotwambia Allah. Kutembea kwa Mtume Allah dini kuibashiria Allah, hakuwepo na kiburi Allah, yote aliyotwambia Allah, kwa mkubwa na saghiri wote akinyenyekea, kwa mkubwa na saghiri wote akinyenyekea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji, sasa ni muda wa kusikiliza tamko kutoka kwa shekhe ambaye ndiye shekhe wa Madrasatu Shamsul Aman ambaye ndiye mudiri.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji, bila shaka mmewaona vijana hawa ni baadhi ya vijana wa Madrasa Shamsul Aman wakiwa hapa katika wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, hapa nchini Tanzania.
Ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji, leo nina jambo la kuweza kuzungumza mbele yenu na usia kama alivyotoa usia huu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alisema ya kwamba Ibnu Adama, mwanadamu, tadhakari ithnaini wansa ithnaini. E mwanadamu, yakumbuke sana na uyataje sana mambo mawili. Yakumbuke mambo mawili na ukithirishe kuyataja mambo mawili. Wansa thnaini, na uyasahau mambo mawili katika uhai wako. Akasema ya kwamba tadhakari llaha subhanahu wa ta'ala, kwanza umkumbuke sana Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhakari lmaut, na uyakumbuke mauti kila wakati, uyakumbuke mauti mahama kana, namna yote utakavyokuwa, lazima uyakumbuke mauti, kwa sababu katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yabna adama, ewe mwanadamu, la tansa almauta, usiyasahau mauti, fa innal mauta la yansaka, haika mauti hayakusahau. Lakini vile vile huyu Umar ibn Abdul Aziz akasema vile, wansa thnaini, uwe sahau vitu viwili. Kwanza unatakiwa usahau wema wako ambao kwamba umewafanyia watu, usahau wema wako ambao watu umewafanyia, kwa sababu kwanza tayari umeshaandikwa huo wema wenyewe. Lakini vile vile anasema wansa thnaini, usahau mambo mawili. Katika mambo mawili ni kwamba vile vile usahau ule uovu ambao watu wamekufanyia, kwa sababu ukikumbuka sana wema ambao umewafanyia watu, Ibilisi anaweza akakuchezea akaona kwamba ukajiona kwamba basi wewe huna haja tena ya kufanya wema. Lakini ukisahau, maana ni kwamba utazidisha, utaona kana kwamba hujafanya wema. Lakini vile vile usahau uovu watu ambao wamekufanyia, kwa sababu ukisahau uovu utaishi kwa raha sana, hutakuwa na bifu na watu. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio usia wangu kwa leo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa minkum wa ila liqa.